Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
Your spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Unapookoka lazima upite hatua hizi tatu.
When you are born again,
Huyu ni mtu ambaye alikuwa hajaokoka kwa mfano, akapata neema ya kuokoka. Akishaokoka akakaa ndani ya kanisa,
when he's born again and stays in the church,
anapita hatua ya pili, inaitwa hatua ya ukombozi.
he will go to another stage. It's called the stage of deliverance.
Hapa kwenye hii hatua ina combine vitu viwili.
In this stage, inaunganisha vitu viwili.
It's combined deliverance and it combined train.
Inaunganisha ukombozi
Katika kiwango ambacho Mungu anakufundisha
to an extent that God teaches you
juu ya kule unakoendea.
to where you're going.
Kwa hiyo anaanza kuyatoa maisha yake kwa Bwana genuinely, and after there God start the process now of deliverance and training.
So you start by giving your life to Jesus kutoka moyoni kabisa. Na baada ya hapo unaingia katika hatua ya kiukombozi na mafundisho.
After this stage you go to the last stage.
Baada ya hii hatua unaingia kwenye hatua ya mwisho, na ni hatua ya kumiliki.
It's a stage of dominion. If your salvation end from here,
Kama wokovu wako ukiishia hapa, umeparalyze katika wokovu.
you are paralyzing salvation. Ikiishia tu hapa kwenye deliverance, you have paralyzed salvation.
When it ended in deliverance, you are paralyzed.
Tunatumia mfano kama picha ya wana wa Israeli, kwa sababu safari ya wana wa Israeli ndio safari ya kanisa.
We use this example as a picture of Israelites. The journey of the Israelites is the journey of the church now.
Sasa okay, ilianzaje?
How did it start?
Wokovu kutoka kwenye mikono ya Farao.
Salvation.
Mungu akaona mateso Israeli waliopitia
God saw how the Israelites were tormented from Pharaoh.
kutoka kwa Farao. Now Mungu akamtuma Musa kama ambavyo Mungu alimtuma Yesu Kristo.
So God sent Moses, just like God sent Jesus Christ.
So anamtuma Musa, anakuja kuwatoa hawa watu, na iliwalazimu, sio walazimishwe, iliwalazimu wakubali, na wakakubali Musa awachukue.
So he sent Moses to take these people. They were supposed to agree. And they agreed Moses to take them.
So they accept the salvation.
Kwa hivyo wakakubali huo wokovu.
Mungu akaanza mchakato wa kupitisha jangwani.
God started taking them into the desert.
Wanaanza kukutana na maji, bahari ya Shamu.
They started meeting waters, the ocean.
Ni nini Mungu anafanya?
What is God doing?
It's a deliverance a plus training.
Ni ukombozi na jumlisha mafundisho.
So wanapita kwenye jangwa, ni wale wale waliookoka na mikono ya Farao, wanaonyeshwa wanaenda Kanaani, lakini hapa katikati the same people they have to pass.
So they walk into the wilderness. They are the same people who are born again in the hands of Pharaoh. They are shown they are going to Canaan. But in the middle, they have to kupita.
Lazima wapite kwenye jangwa.
They have to pass in the wilderness.
Ili nini? Biblia inasema ili awatahiri mioyo yao,
So what? So that they can be circumcised in their hearts.
ili awaangalie kama watamcha, watampenda au la.
To see whether they will love him or not.
Kwa hiyo huyu huyu mtu anapitisha jangwani
So this person is passing in the wilderness
ili kama njia ya ukombozi pia,
as a way of redemption
lakini pia kama njia ya mafunzo.
and as a way of training.
Halafu hawa hawa watu, kumbuka ni safari ya Israeli hiyo tunaiangalia, wanakuja kuingia Kanaani.
And all these people, they enter Canaan.
You will be deceived if you think salvation give you only right to enter heaven before enter in your destiny.
Utakuwa umedanganywa sana kama utakuwa unadhani wokovu inakupa tu haki ya kuingia mbinguni na sio kwenye hatima yako. Tengenezwa.
Wokovu umetengenezwa si tu uingie mbinguni, urithi pamoja naye, utawale pamoja naye.
Wokovu umetengenezwa not just to enter heaven, but to possess with him, to reign with him.
Kwanza hapa duniani, alafu mbili mbinguni.
First, here on earth, and second, in heaven.
Hamna kitu kinamuuma Mungu mbinguni
There's nothing that pains God in heaven
kama kuona watu waliomwamini
than seeing people who believe in him, they live a bad life.
wanaishi maisha mabaya. Ndio watumwa wa watu wengine.
They are slaves to others.
Wokovu huu umekuleta ufike mahali ugundue ya kwamba una mamlaka ya kutawala juu ya nchi.
This salvation has brought you to reach to a point you understand that you have authority to reign over the earth.
Na hii ndio tafsiri ya kile kitabu cha Ufunuo Yohana.
And this is the translation in Revelation.
Anasema naye akamnunulia Mungu watu wa kila taifa,
And he brought to him people of different nations.
watu wa kila nchi, akawafanya wafalme na makuhani, nao wanatawala juu ya nchi.
People of different nations. He made them kings and priests, and they reign over the earth.
In fact, sababu ya Yesu kuja duniani ni kukurudisha kwenye nafasi ambayo shetani alikunyang'anya duniani kwanza.
The reason why Jesus came on earth is to take you back to a position where Satan took it from you.
Na moja ya nafasi shetani alinyang'anya wanadamu ni nini?
And one of the positions that Satan took from the human beings, ni possession.
Ni umiliki. Na ndio maana alimwambia Yesu, ukinisujudia yote nitakupa, kwa sababu yapo mikononi mwangu.
That's why he told Jesus, if you worship me, all I'll give to you, because they are into my hands.
He was not lying, because he deceived people from the beginning and he owed it.
Alikuwa hadanganyi, kwa sababu alikuwa ni muongo tangu zamani.
Na akavishika.
And he took them.
Sasa unapookoka unapita hizi stage.
So when you are born again, you pass through these stages.
So Mungu anataka kanisa litoke tu kwenye that's you call it salvation,
So God wants people to move from just wokovu,
from deliverance process and training,
kutoka kwenye ukombozi na mafunzo, kuwa watu ambao wanatawala na kumiliki.
to become people who are domain. Watu ambao hapa duniani wana heshima na wameheshimishwa na kazi ya msalaba.
People that here on earth, they have respect, and they are respected by the work of the cross.
Sikiliza, hii ni ya muhimu sana.
Listen to this, very important.
Wakati namuuliza Roho wa Mungu natakiwa nije nizungumze na ninyi,
When I was asking the Spirit of God, what should I speak with you today?
akaniambia pointi ya pili, nataka ukazungumze na watu wangu
He said the second point that I want you to tell my people
ili waweze kuziendea miliki zao,
so that they can go to their possessions.
wajue kutumia uwezo niliowapa
They should know how to use the ability I have given them.
kwa viwango vinavyotakiwa. Hicho unachotamani kukimiliki kipo kwenye uwezo wako.
That which you desire to possess, it is within your reach.
Na nisikilize vizuri, Paulo anaandika anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
And listen very carefully. Paul writes and says, I can do all things in him who gives me strength.
Kuna vingine ulikuwa unaandika unaogopa, unasema hiki binadamu haiwezekani.
There are things you are writing and you're afraid. You say, this one is impossible.
Unajua kwa nini? Kwa sababu kwanza hujajua ya kwamba kuziendea milki
Do you know why? First, you have not known going to your possession.
kuna kuhitaji kujua namna ya kutumia uwezo Mungu aliokupa kwa viwango vinavyotakiwa.
It needs you to use the ability that God has given you to great dimensions.
Sasa wakati Mungu ananibadilisha hili somo akasema
So when God was changing this subject, he said, there are a lot of people that are stuck
wako watu wengi wamekwama kwa sababu hawajajua kutumia uwezo niliowapa.
because they have not known to use the ability I have given them.
Okay. Mbili, in fact mbili sasa.
Number two now.
Achana basi hata na kujua kutumia uwezo Mungu aliokupa.
Leave alone knowing the ability.
Sio tu kutumia uwezo, kuna wengine ambao hawajui hata kama wana uwezo huo.
There are others, they don't know if they have that ability.
That's a second now.
Hiyo ni nyingine sasa.
Kuna mtu angetakiwa andike labda mimi natakiwa niwe profesa kwa mfano,
Somebody would have written, I'm supposed to be a professor.
na ameishia darasa la 7.
And his journey ended in standard 7.
Akipima uwezo alionao anauona kibinadamu haiwezekani.
When he measured the ability he has, he sees it's not possible in human way.
Lakini anasahau ya kwamba wewe kujiona huna uwezo haimaanishi Mungu anakuona huna uwezo.
But he is forgetting. You seeing that you have no ability does not mean that God sees you that way.
Namba 3, kuna watu ambao achana tu kwamba na kutokujua, kuna watu wanajua kabisa wana uwezo fulani, lakini kwa kweli wanautumia chini ya viwango ambavyo Mungu amewapa.
Number three, there are people, they do not know. They know that they have a certain ability, but surely they use it and
99% ya vitu unavyoviona haustahili
99% of the things that you think you're not deserving or you can't.
wala uwezi, ni kuwa pia siri una uwezo navyo.
Let me give you a secret, you can.
Nitakapokuwa naonyesha mifano
When I be showing the examples, you will understand.
utanielewa. Mfano wa kwanza ni mtu anaitwa Gideon.
The first example is the person called Gideon.
Andika Gideon. Alikuwa anapura ngano
He used to harvest
ili akazifiche, kwa sababu kipindi hicho Israeli walikuwa wamewekwa kwenye mikono ya Midian.
to go and hide it because the Israelites were under the Midianite.
Anaendelea kuishi maisha ya mateso na shida.
He continued living life that is bad.
Huwa anashtuka salamu malaika anaokuja nayo.
I am normally surprised with the greeting that the angel comes with.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. How can you call a captive a warrior?
Unawezaje kumuita mtu aliyekamatwa kwamba yeye ni shujaa? You man of valor.
Kuna uwezo ambao Mungu anauona ndani ya Gideon
So the ability that God sees inside Gideon, that he has put in him
aliyomwekea Mungu mwenyewe kwa ajili ya hatima ya Israeli nzima, ambao uwezo huo Gideon hauoni.
for the destiny of the Israelites, and that ability Gideon does not see.
Na hata ukikutana naye ukamwambia wewe ndio muamuzi, atakwambia mimi haiwezekani, kwa sababu jamii ya kwetu ndio jamii maskini kuliko zote, na mimi ndiye niliye mdogo, sistahili kitu hichi.
And if you meet him and tell him, he will say it is impossible.
Kuna vitu vingi unaweza kumuomba Mungu ukafikiri Mungu anachelewa, wakati vitu hivyo vipo kwenye mikono yako mwenyewe.
There are many things you'll be praying to God, and you think God is late, but those things are in your hands.
Gideon alipokuwa anapura ngano anaficha,
Gideon, when we were threading wheat,
ni sawa na wewe wakati unakwambia andika hayo mambo unataka kuyamiliki,
it's like you when I told you write the things you want to possess.
unasema gorofa mimi, ukafuta ukasema Mungu nipe nyumba ya kawaida tu, kwa sababu kwenye macho ya damu na nyama uwezo wako unakuonyesha haiwezekani, lakini Mungu anavyokutazama, labda niseme hiki rahisi,
You say, mansion. Just give me a normal house. Because in the physical eyes, your ability, it shows you you cannot. But when God looks at you, maybe I should say it like this.
kila mwanadamu ambaye Mungu amemleta hapa duniani
Every human being that is brought to this earth, it has been brought by a purpose.
amemleta kwa kusudi, na Mungu hawezi kukupa kusudi
And God cannot give you a purpose without the power to go to that purpose.
bila nguvu ya kusaidia kufika kwenye hilo kusudi. Is automatically inserted in you. Leo nitawaonyesha kwa nini Israeli wote hawakuingia Kanaani,
Today I'll show you why Israelites, all of them, why did not enter Canaan?
alafu akaingia Yoshua na Kalebu peke yake.
Only Joshua and Caleb entered.
Je, Mungu ni muongo? Hapana.
Is God a liar? No.
Wakati Israeli wote wanaona ya kwamba Kanaani sio ya kwao,
When Israelites were saying Canaan is not theirs, Joshua and Caleb saw the ability that they had, and they said, you should not be afraid of them.
Yoshua na Kalebu waliona uwezo waliokuwa nao, wakasema msiogope hao mnaowaona, sisi tunaweza kuwaendea.
We can go to them.
Wakatofautiana na wengine katika mtazamo wa wao ni kina nani na wana uwezo gani Mungu aliowapa.
They can differentiate us in the perspective which ability do they have.
So it will be impossible for you to reach the destination of your possession if you don't know the ability that God has been setting in your life.
Itakuwa ngumu sana kufikia miliki zako kama haujui uwezo uliokuwa nao.
Je, uko hapo unaona uwezo chochote?
You are here and you see you can't do anything.
Una nguvu ya kufanya chochote?
You have no ability to do anything.
That's a deception from hell.
Huo ni uhadaifu kutoka kuzimu.
In fact, there is a certain ability God has been setting in your life.
Kiukweli kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako.
Kama hautakubali genuinely kuujua, kuutambua, utaendelea kupura ngano.
If you won't agree to know it, you continue threading weed.
Utakuwa wa Mungu kweli,
You'll be of God, yes, but a slave.
lakini mtumwa. Siku walipogundua,
The day that they discovered, the angel of the Lord told Gideon, you go with that ability.
malaika akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Kilichokuwa kinakaribia kuzuia Gideon ni nini?
What was almost stopping Gideon?
Hakutambua uwezo ambao Mungu amemwekea.
He did not discover the ability that God has bestowed, and to understand that ability, he did not discover that.
Hakutambua uwezo huo. Hakutambua uwezo huo. 90% ya vitu unavyoona uwezi,
90% of things that you see you cannot do, kiukweli, you can.
in fact viko kwenye uwezo wako, hasa wewe ambaye umeokoka,
Even especially you who are born again.
kwa sababu sisi tunaweza mambo yote, sio kwa nguvu zetu.
Because us, we can do all things, not by our power.
We have a backup of power.
Tuna backup ya nguvu.
Tangu ya kufa kwa Yesu msalabani kumekuqualify wewe kukanyaga mahali popote unapotaka kwenda.
Since the death of Jesus on the cross, imekusababisha wewe to stand everywhere that you want to go.
Musa,
Moses,
huu ni mfano mwingine wa mtu ambaye
this is another example of a person who
nusu wasingefika mahali Mungu alikuwa anataka afike.
he would not reach where God wanted him to go.
Unamuuliza evangelist, unamaanisha nini?
You ask me, evangelist, why?
Picha inaanza
The picture now starts
kile kitabu cha Kutoka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
in the book of Exodus 4:1.
Mungu anamtokea Musa, anamwambia nenda ukakomboe nini? Israeli. Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Wewe una shida gani kama Bwana amekutokea?
What problem do you have if God has not appeared to you?
Atakaye kudhibitisha ni Bwana amekutokea, sio wewe uwadhibitishie.
The one that will confirm you is God, not you.
Bwana ndiye atakayewadhibitishia.
But God will confirm it to them.
Musa anamwambia Mungu, hii kazi unaonipa ni ngumu, kwa sababu hawatanisikia, hawataniamini, wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea.
Moses tells God, this work you are giving me is difficult because they will not believe me and they will not hear my voice, because they will say, the Lord has not appeared to you.
Musa wa namna hii anayeongea hapa amekuwa kwa Farao.
The Moses that speaks like this has been raised in Pharaoh's house.
Aliyesababisha Musa aingie kwa Farao ni Mungu mwenyewe.
The one that made Moses to be in Pharaoh's, God himself.
Amefundishwa mafunzo yote ya kijeshi.
He has been instructed all the army.
Haya yote yalikuwa ni mpango wa Mungu ili aje aiokoe Israeli.
All this was the plan of God to deliver Israel.
Lakini hapa anasema I cannot go because they will never believe me.
But here he says, Siwezi kwenda, hawataniamini.
Je, una tabia kutaka watu wa kuamini?
Do you have a character that you want people to believe you?
Bwana akamwambia, ni nini ulionayo mkononi mwako? Ana kitu mkononi lakini hajajua thamani yake.
He has a thing on his hand.
Ni nini ulionayo mkononi mwako?
What do you have in your hand?
Akasema ni fimbo. Hapo ndo kuna shida.
He said, a rod.
Yeye anaiona fimbo lakini haoni mwanzo wa Mungu kufanya kitu.
He sees a rod. But he does not see the beginning of God to do something.
So kuna uwezekano mwingine ukawa umebeba kitu, umebeba uwezo ambao unautafsiri vingine.
There's a possibility that you carry something. You have ability that you translate it in a different way.
Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Haya mambo nilikuwa nimeyashika mimi. Hii ni kukuonyesha kwamba unaweza kuwa umebeba kitu kikubwa kinachoweza kukutisha hata wewe mwenyewe sasa kikigeuka.
This is to show you that you might have carried something big that can even, a time that it will turn away.
Akamwambia itupe chini, akaitupa, nayo ikawa nyoka.
He told it, cast it down.
Musa akakimbia mbele yake. Mimi sio yangu tena, mimi nilishika fimbo, imekuwaje nyoka? Na nitakuonyesha huu ulikuwa ugonjwa wa Musa barabara nzima.
And I'll show this is the sickness of Moses on the whole way, on the whole road.
Barabara nzima. Nitakufikisha mahali nitakuonyesha unakutana na bahari ya Shamu.
And I'll show you when they met the Moses is crying to God.
Musa anamlilia Bwana. Bwana anamuuliza tena, una nini mkononi mwako? So the first time, it was the first time he asked him, what do you have in your hand?
God asked, what do you have? Hii ni mara ya kwanza alimuuliza.
Now, the second time he asked again.
Mara ya pili akamuuliza tena.
The same problem, the whole journey, the same problem.
Tatizo hilo hilo, barabara nzima, shida hiyo hiyo.
Wanakutana mahali ambapo hakuna maji.
They meet a place where there was no water.
Israeli wanalia na Musa analia.
Israelites are crying.
Bwana anamuuliza tena, una nini mkononi mwako?
Moses is also crying.
Ina maana hujaelewa bado nilichokupa.
What do you have? Have you not yet understood what I've given you?
Usipojua uwezo Mungu aliokupa, utalia sana.
If you have not known the ability God has given, you'll cry a lot.
Utalia na hakuna mtu atakaye kuunga mkono kulia.
You'll cry and no one will support you, will comfort you.
Utalia sana kihuduma.
You cry in ministry.
Utalia sana kwenye ndoa ulionayo.
You cry in marriage.
Utalia sana kwenye uchumi ulionao.
You cry a lot, even in your finances.
Mnakumbuka yule mwanamke ambaye analetewa taarifa ya watoto watakiwa wapigwe mnada?
You remember of the woman that the children were supposed to be taken away?
Akaenda kutafuta msaada kwa nabii wa Bwana.
He went to look for help to a minister of God.
Na nabii wa Bwana anamuuliza, una nini nyumbani kwako?
And the prophet of God asked him, what do you have at your home?
Cha kwanza alisemaje?
What did he say?
Sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta.
I have nothing except.
So he neglected the new beginning. Anasema sina kitu isipokuwa nyuma mafuta.
He said, I have nothing except.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Akasema, niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Ukishafika kwenye kiwango hichi, you will never be anyone, even a cockroach.
When you reach to this point, hautakuwa chochote hata mende.
Umeshindwa huduma mara ya kwanza, umeshindwa huduma mara ya pili, umeshindwa huduma mara ya tatu.
You have failed ministry the first time. You have failed ministry second time. Failed ministry third time.
Hiyo sio tafsiri ya kwamba huna kitu.
Hiyo haimaanishi that you have nothing.
Anasema sina kitu mjakazi wako ila chupa ya mafuta.
He says, I have but the bottle of oil.
Hapo akamwambia nenda nyumbani kwako.
And he told her, go to your home.
Usiudharau uwezo wako ulionao.
Do not despise your ability.
Usidharau kile kitu, ule uwezo Mungu alioweka ndani yako.
Do not despise the ability God has inserted in you.
Kwa sababu huo ndio Mungu atautumia.
Because that is what God will use.
Na huo ndio utakao kufikisha Kanaani unaoiendea.
And that is what will take you to your Canaan.
Huo ndio utakao kufikisha kwenye milki unazozitamani kuziendea.
That's what will take you to your possession. What you desire to go.
Aliyeokoka na aseme amina inayoeleweka.
The one.
Sahau kila kitu, lakini usahau uwezo Mungu aliokuwekea.
Forget everything, but not forget the ability God has inserted in you.
Na hasa sisi tuliookoka, watoto wa Mungu, huna hela ya kununua kiwanja,
Children of God, you have no money to buy a plot.
ni hela huna, lakini sio kwamba una uwezo.
No money. It doesn't mean you don't have ability.
Hiyo ndo tofauti Mungu anaokuangalia.
That is the difference of how God looks at you.
Kuna watu hapa, kuna vitu hamna,
There are people here, you do not have some things.
sio kwa sababu hamna uwezo, ni kwa sababu mmeshagundua nyie hamwezi.
It's not because you have no ability. It's because you have discovered you cannot.
Mimi siwezi kujenga mwaka huu, siwezi kujenga.
I cannot build.
Yaani mpaka sasa hivi ukiniangalia namna hiyo unasema hadi leo evangelist, siamini kama mwaka huu naweza kumaliza nyumba yangu.
These years, I can't believe if I can finish my house this.
Alafu kutana na muujiza wa mtu anayekuambia nimejenga miezi miwili.
And meet with a miracle of person that tells you, I've built in 2 months.
Ndio utasisimka, utagundua ya kwamba kumbe bado Disemba haijafika, ndio tunaendea mwezi wa 11. Siku ukijua uwezo Mungu aliokuwekea ndani,
The day you know the ability that God has stored in you, utatawala.
you will domain, you reach your seat of dominion.
Utafika katika mahali pako upamiliki.
Siku utaendelea kukaa namna hiyo,
The day you continue living like that, you'll get a lot of problems.
utapata tabu sana. Now angalia huyu Musa.
Now look at Moses.
Anafika mahali anasema
Reach a point he said,
Hawataniamini.
They will not believe me.
Haya, wanakutana na bahari ya Shamu.
They met with the ocean.
Kumbuka hii ni safari ya kuendea milki, kuelekea Kanaani.
This is the journey of going to the possession, to Canaan.
Barabarani wanakutana na bahari ya Shamu.
On the road, they met the ocean.
Musa analia, Israeli wanalia, Mungu anashangaa.
Moses cried. Israel were crying. God was surprised.
Kama ilivyokuwa kwa Gideon, Mungu anashangaa pia.
Like when it was for Gideon, he's surprised.
Kumbe kuna vitu unaweza ukafikiri ni maombi ya kumimina moyo Mungu ajibu, wakati uwezo unao mkononi mwako.
So there are things that you think you are praying while the ability you have it on your hands.
Haimuhitaji Mungu, inakuhitaji wewe kujua investment ya Mungu ndani yako
It does not need God. It needs you to know Mungu alichowekeza ndani yako and to accept.
na kukubali. Okay, hii ya Musa ngoja nikuonyeshe.
Let me show you this.
Kuna vitu Mungu anafanya, lakini lazima ujue anafanya kupitia wewe.
There are things that God is doing.
Wamisri wakawafuata nyuma, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahiroth, kukabili Baali Sefoni. Angalia, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Sasa mimi siwalaumu sana Israeli, maanake ndio wajibu wao.
I'm not complaining about the Israelites. It's their right now.
Wakamwambia Musa, na wao wamuoni Bwana, wanamuona Musa. Kuna saa watoto hawatamuona Mungu, watakuona we baba yao.
Children will not see God, they will see you as their father.
Wakamuona Musa, wewe si ndio baba?
They saw Moses. You are the father.
Unasikiliza?
Are you listening?
Wakamuona Musa.
They saw Moses.
Je, wakamwambia, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Wanasahau sio Musa amewatoa, ni Bwana mwenyewe.
They forgot that is not Moses that took them out, but God himself.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa wapi? Jangwani. Musa akawaambia watu msiogope. Unajua nikilinganisha ili andiko na mstari unaofuata huwa nashangaa sana.
When I compare this word and the following word,
Musa akawaambia watu msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Maana yake akawatia moyo kiuongozi, lakini yeye mwenyewe ndani yake anasema hii ngoma imeishia hapa.
no more.
Musa akawaambia watu simameni msiogope, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Halafu angalia anavyoendelea kusema, huu ni moyo wa kiuongozi. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Mimi sijui kama unaona uhusiano hapa.
I don't know if you see the relationship.
Maneno uliyoyasema na machozi unayoyalia mbona hayaingiliani?
The words you are saying and the cries, they are not the same.
Hiki unachokisema Musa na haya machozi naona unalia, mbona unanililia mimi?
This is what you say, Moses. And these cries, I see you cry. Why are you crying?
Halafu anawaambia waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Tell the Israelites to go on.
Jukumu la kuambia waendelee mbele sio la kwangu, ni wewe kiongozi wao.
It's not mine, it's you, their leader.
Maana yake aliyowasababisha wasimame ni Musa mwenyewe.
The one who made them to stand is Moses himself.
Wewe unafikiri Israeli waliamua wasimame wenyewe? Si aliwaambia simameni hapa.
Do you think Israelites stood by themselves?
Angalia hii kesi hapa, ni hatari.
Look at this case, very dangerous.
Mwanasheria unaiona?
Do you see this?
Umeona maneno ya Musa?
Have you seen the words of Moses?
Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
You stand and you will see the salvation of God.
Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena.
The Egyptians that you see today, you will see them no more.
Yeye akienda zirini, baba, ona kama tunafia hapa. Halafu baba anamwambia, mbona unanililia mimi?
Why are you crying for me?
Yaani Mungu anasema mimi sijategemea hiki kilio unachonililia mimi.
I am not expecting this cry.
Kwani unanililia mimi?
Why are you crying?
Nawe inua fimbo yako. The same thing that God did the day he called him.
Kitu ambacho alikifanya siku alipomuita.
Kitu kile kile ambacho Mungu alikifanya siku anamuita. Nao Musa,
Now Moses, God told him,
Mungu anamwambia, ya nini unanililia mimi?
why are you crying for me?
Hivi dakika hii chache Musa, amen, umesahau ulichonacho mkononi mwako.
Just these few minutes, you have forgotten what you have in your hand.
Anasema nawe inua fimbo yako, sio ya kwangu, unyooshe mkono wako, sio wa kwangu, juu ya bahari na kuigawanya bahari hiyo. Kwa tafsiri nyingine, can you understand a little what you carry?
Kwa maana nyingine, je, unaweza ukaelewa tu kidogo kitu ulichokibeba?
So God expect Moses to do it even before instruction.
Mungu alitegemea Musa afanye hata kabla ya maelekezo.
Kwa nini? Kwa sababu ndo maana anambia, mbona mnanililia?
Why?
Waambie wana Israeli waende mbele.
That's why akasema, why are you crying?
Maamuzi ya kuendelea mbele sio ya kwangu, yalikuwa ni ya kwako Musa, kwa uwezo ulionao kwenye mikono yako.
Decision to go forward, it was
And in fact, you don't know the ability you carry now. Umesababisha safari nzima isimamie hapa.
haujui uwezo uliokuwa nao. That's why you made the whole journey to end here.
Usije ukawa sababu ya kuzuia Mungu kufanya.
Do not be a reason of stopping God to do.
Kuna vitu Mungu anafanya kupitia wewe.
There are things that God does through you.
In fact, God can be ready
Mungu anaweza kuwa tayari na mwanadamu anaweza kukosa.
and a man can miss. And the only way you can miss is when you don't know what God has been investing in your life.
Na njia moja tu ya kukosa ni pale usipojua kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako.
Kwa majina ninaitwa Lisa Nyasulu. Leo ni mara yangu ya pili kufika mahali hapa. Mara ya kwanza
Ulitufahamu namna gani?
kwa kupitia redio, na nikamwomba mama, nikamtanguliza, nikamwambia mama, nimependa hilo kanisa, naomba utangulie wewe na mwanangu. Basi nilivyomtanguliza mama na mwanangu, mimi nikawa naendelea kukusikiliza kwenye redio, lakini nikapata kibali Jumapili.
Kwenye redio. Sawa.
Nikasema mama, naomba twende wote, nataka nianze kusali huko. Kwa kweli siku ya Jumapili nilivyofika hapa, yani nilimshukuru Mungu sana, niliona hali ya tofauti katika maisha yangu. Kwa hiyo nilivyotoka siku ya Jumapili ibadani, kwanza nina mambo mawili, moja namshukuru Mungu na jingine ni shuhuda. Nilikuja na matatizo mawili. Sina kazi kwa muda wa miaka 10.
Miaka 10.
Alafu nina tatizo la kwenda haja ndogo mara kwa mara nyakati za usiku.
My God.
Kwa hiyo nilivyosikiliza shuhuda ya Jumapili, kuna kijana alikuwa na tatizo hilo. Mimi nilikuwa naugua sana na niliumia sana. Lakini nashukuru nilivyotoka, ikawa ni usiku wangu wa kwanza. Mimi huwa usiku nikilala naenda mpaka mara 10 uani, silali. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu alichonifungua nilivyotoka hapa, sijawahi, nilienda uani mara 2.
Simama mpe Yesu makofi. Hiyo hali imekusumbua kwa muda gani?
For how long has it been disturbing you?
Tangu 2020. Siku Jumapili ikapita, nikaenda mara 2.
Jumapili ikapita.
Siku iliyofuata nikaenda mara 1. Nikasema hii inakuwa. Kwa baada ya hapo huwezi amini, siku 2 nimelala bila, sijaenda uani, nimeamka asubuhi nimeenda. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu nimepona, na sikuwahi kusema nitaenda hospitali, nilikuwa naamini nitapona. Na nimepona, namshukuru Mungu kwa hilo. Na shuhuda yangu ya pili, baada ya kutoka Jumapili, Jumatano nikapigiwa simu, ninaanza kazi kesho Jumatano.
Oh, tangu sasa na hata milele, jina la Yesu libarikiwe. Tangu sasa na hata milele, jina la Bwana tangu sasa
Tangu sasa na hata milele,
milele milele milele,
jina la Bwana libarikiwe.
tangu sasa
Tangu sasa na hata milele,
haleluya, haleluya.
jina la Bwana libarikiwe.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes
In